Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza mbio zimekuwa nzuri kwa sababu kama ningekuwa sina determination nisingeingia kwenye kilomita 10. Kwa hiyo nilijiandaa na nilikuwa najua kama niko fiti, kama naweza kukimbia kilomita 10 despite na age yangu over 45. Kwa hiyo nimeweza, na wenyewe wamesema hawa waandaji kwamba kama nimekimbia saa 1 dakika 8. Kwa hiyo rekodi nzuri kwa kilomita 10. Sasa piga hesabu mwenyewe.
Kwa hiyo umekwenda kilomita 10 na sio kilomita 5.
Hapana, atendaje kilomita 5 bana? Watoto ndio wanaenda kilomita 5, mimi si mtoto bana. Mimi nimejiamini ndio maana nimeenda kilomita 10. Kwa hiyo niko fiti na sijapata madhara yoyote na tatizo lolote.
Unawaambia nini wale ambao huenda pengine walikuwa na zile kasumba kasumba kuhusiana na hili janga la corona na chanjo na mambo mengine? Hebu wajuze kwanza.
Kwanza tani niwaambie chanjo haina madhara yoyote. Mimi nimechanja na leo nimekimbia kilomita 10. Kama kungekuwa kuna madhara yoyote ya chanjo basi hata kilomita 1 nisingeweza kukimbia. Kwa hiyo lakini na inawezekana imenipa nguvu zaidi. Hata nyumbani huko mama anajua kama hii chanjo imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nashauri watu wajitokeze kwa wingi, waende kachanja, usiogope. Mimi kwanza niwaambia ambao hawajashiriki wafanye mazoezi, kwa sababu afya yako ndio mtaji wako. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni mtaji wako. Ukiwa afya nzuri, maisha yako yanaenda vizuri, shughuli zako zinafanya vizuri. Kwa hiyo niwashauri watu wafanye mazoezi, wasikae kae ovyo ovyo tu.